Hata hii propaganda huenda wakawa wameanzisha wao, kwa sababu Simba hawajatoa official. Simba hawezi kumkimbia Yanga. Tunachofuata sisi nini? Ufundi unasemaje? Uwezo ukacheza mechi tarehe 16 alafu usafiri tarehe 19 unatakiwa ukacheze mechi alafu ugenini. Ina maana wewe ukikubali kucheza mechi tarehe 16 ngao ya hisani, ina maana ngao ya hisani ina umuhimu zaidi kuliko mechi ya klabu bingwa. Kule ndo kwenye maisha yetu sisi watu wa Simba. Wao wenzio hawana shida. Kwa sababu gani? Wao kwanza wanacheza tarehe 21. Alafu pili, hata kama wangekuwa wanacheza 19 kwa Yanga wao, Yanga mashindano yao si ya ndani bwana. Sababu msimu wao watoboi, hata hii raundi ya kwanza Yanga hachezi msimu huu. Mwaka jana nikwambia ataishia makundi, mwaka huu makundi haingii. Umeelewa? Wale Wiliete Benguela, Yanga anatakiwa wawe makini sana na Wiliete Benguela. Ni timu ambayo iko makini mno, iko vizuri. Ni tofauti ya pointi 6 na Atletico nini? Di Rwanda. Yaani wametofautiana pointi 6. Yule kachukua ubingwa kwa pointi 66, huyu kamaliza na pointi 60. Mechi 30 kashinda mechi 18. Amesuru 6, amefungwa 6. Sio, umeelewa hapo? Kamaliza na pointi 60. Ana goli 46, amefungwa goli 20 na ngapi? 23. Kwa ana goal difference 20 na ngapi? 23. Kwa sio timu ya kawaida kawaida Wiliete Benguela.
Young Africans wajipange.
Na ligi ya Angola nayo ni kubwa, iko ndani ya top 10. Kwa hiyo Yanga anatakiwa ajipange, lakini wao wenzio akili hawana, wanachoangalia wao hata kombe la panya ukilianzisha wao wanataka walichukue kwa nguvu yoyote.
Wao wanakwambia kombe lolote lilo mbele yao.
Ndio akili yao, lakini sisi sasa si tofauti na wao. Sisi ni timu namba 5 barani Afrika. Sisi ndio tunaitetea hii nchi. Kwa hiyo sisi tunataka tukawakilishe nchi. Tukaitetee nchi ya Tanzania. Na tuna mipango, sababu angalia target wao utakujua hawa ni mambulula, akili zao haziko sawa. Waangalie target yao. Wao ushafika robo finali, tena ulicheza kwa ushindani mkubwa robo finali na Mamelodi Sundowns. Lakini leo unarudisha target yako tena nyuma. Sasa hawa wanashuka, wametoka finali shirikisho, wamekuja robo finali, wamekuja makundi, wamesha makundi. Sasa hivi hata makundi hawaingii. Grafu ya Yanga inafanya inashuka kimataifa, wanarudi kwenye uhalisia wao.
Ukiambiwa Simba Sports Club malengo yenu ni kufika hatua makundi, mtawaelewa viongozi?
Hatuelewi. Yaani tushacheza finali tayari. Klabu bingwa tushacheza robo finali 7, alafu wewe bado turudishe tena robo finali. Sio makundi, robo finali. Ukituambia target yetu robo finali hatukuelewi.
Nyinyi hamwezi kuelewa.
Target yetu ni nusu.
Kwa nini Young Africans wameelewa?
Sasa si inategemea, ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na mambo manne: uongozi bora, benchi la ufundi bora, uwe na kikosi bora, alafu uwe na mashabiki bora wanaojielewa. Sasa kama mashabiki bora huna, hawajielewi, wewe unavyofikiria nini? Ndio maana wanakubali vitu vya ajabu ajabu. Si umeelewa eh? Ndio maana wanakubali vitu vya, si umeelewa? Lakini Simba ina uongozi bora, ina benchi la ufundi bora, ina kikosi bora, na vile vile ina mashabiki bora tunaojielewa. Na ndio maana sisi tunaenda na target yetu. Target yetu ni nusu finali, tunaitafuta finali.
Sawa sawa. Bwana, nataka tuhamie upande wa pili GBC 8. Clement Mzize. Tetesi zilikuwa ni nyingi sana, anaenda nje Wydad, lakini pia kuna timu moja ilikuwa inamuisha kutoka Qatar. Lakini kijana bwana ameamua kubaki Young Africans. Ameongeza mkataba mpaka 2027.
Unajua, ngoja nikwambie, unajua hizi familia zetu za kimaskini, sawa eh? Kama ulikuwa unajua swala la Mzize, kama angekuwa ametoka kwenye, amepata elimu ya mpira kuanzia academy, asingekubali kukaa Yanga.
Wameboresha maslahi.
Yaani Mzize kama amebahatisha swala la kuja kuchezea Yanga. Yule si alikuwa bodaboda, anacheza cheza matimu ya mtaani, ndio kina Mwenye Hela wakamuona huko. Akaletwa Jangwani pale, ndio akaanza kufanya nini? Kwa hiyo hana uchungu na mpira. Hapo ametoka kwenye familia duni. Kwa hiyo hichi alichokipata yeye tayari ameshafanya nini? Ameshalizika nacho. Si umeelewa?
Wameboresha maslahi GBC.
Hata uboreshewe vipi? Wewe unajua kuna mamilioni mangapi? Yanga anaweza kutoa milioni 84. Maana yake mshahara waliokuwa wanataka kutoa, walikuwa wanataka kutoa nani? Experience di Tunis ni milioni 84.
Inasemekana Young Africans,
Al Masry walikuwa wanataka watoe milioni 68. Yanga wanampa shilingi ngapi?
Yanga wanasemekana 40.
Naweza nikaja kunywa hapa barabarani.
Kwamba Young Africans.
Hawezi.
Kutoka milioni 4 si milioni 5 mpaka milioni 40 sumu. Mchezaji gani Yanga analipwa milioni 30 tu? Nani analipwa milioni 30 pa? Huyo Aziz Ki mpaka anaondoka hajawahi kulipwa milioni 35 40. Kaishia 28. Chama huyu ameongopa ongopa bana kaishia 25. Kuna mchezaji wa kulipwa milioni 40 Yanga.
Wewe huamini.
Pacome ule unamwona Pacome ule milioni 20 hajafika.
Wewe huamini kabisa hiyo.
Siamini na sitoamini na nitakuwa mwisho kuamini.
Kwamba Young Africans hawezi kulipa milioni.
Hawawezi kumlipa Mzize milioni 40. Hiyo ni ndoto.
Ila Simba ameweza.
Simba si yake na Mpanzu analipwa. Wanafikiri Neo Maema alipwa shilingi ngapi?
Wote milioni pesa yani?
Neo Maema alipwa shilingi ngapi? Neo Maema alikuwa analipwa milioni 89 Mamelodi Sundowns. Lucien Diluko alikuwa analipwa milioni 72. Wanafikiri amekuja Simba wala analipwa shilingi ngapi? Ayub Lagrede alikuwa analipwa shilingi ngapi hapo? Si milioni 42. Mpanzu analipwa msimu wa mwaka jana alikuwa analipwa milioni 35. Mwaka huu wamemboreshea tena, wamemuongeza milioni 40 analipwa. Umeelewa? Hakuna mchezaji wa milioni 30 wala 40 pale Yanga. Akina Doumbia. Hasa mchezaji ananunua milioni 250 hivi alipo mshahara shilingi ngapi? Nacheka kwa dharau. Mchezaji ananunuliwa dola 125,000. Alipo mshahara shilingi ngapi? Thamani ya mshahara wa mchezaji unatokana na signing fee yake. Ameuzwa shilingi ngapi? Amenunuliwa shilingi ngapi?
Lakini wanasema wana Simba ni kama mmekerwa sana na Mzize kubaki.
Tukerwa nini? Sisi tunakerwa na ujinga wanaofanya kumzuia Mzize. Sisi tunahitaji tupate Samata mwingine aje kuisaidia timu ya taifa. Hebu angalia skills za juzi. Kama Mzize angekuwa na skills za mpira vizuri, hivi unafikiri ile mechi alikuwa anaimaliza Mzize ile mechi na Morocco? Mzize anatakiwa atoke aende akakutane na makocha wakubwa, vilabu vikubwa. Si umeelewa? Afundishwe ethics za mpira kama Samata. Kwani Samata tulimtoa Simba hapa, akaenda TP Mazembe, kaenda akakutana na makocha bora kule, wamemuelekeza, wamemfundisha. Huyo hapo kaingia kwenye mfumo, kaenda Genk. Hatukumtegemea Samata. Msuva alipokuwa Yanga basi alikuwa yeye na goli anapaisha. Lakini Msuva baada ya kwenda wapi? Baada ya kwenda nani wapi? Nani? Algeria. Msuva alivyorudi hapa Msuva, si tulikuwa tunamtegemea hapa anafunga sehemu yoyote ile. Yaani nje ni nje, muache mtoto akatafute nini? Akatafute changamoto zingine. Mzize ni bonge la mchezaji.
Wanasema mchezaji bora huwezi ukamwacha kama wewe pia unamhitaji.
Unambakisha kwa kipi sasa?
Imekusaidia kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa kipi? Kwa thamani gani? Yaani kilichofanyika pale ile, kwa sababu yule mtoto alishabugi step akaingia mkataba mrefu na Yanga. Basi hajamuongeza mkataba wala nini wala mshahara. Atadanganywa tu, atapoa vijisenti senti basi. Lakini kusema kwamba ati yale maslahi alokuwa anataka kupewa kule Al Masry au maslahi alikuwa anataka kupewa na Experience di Tunis ndio yafanane na maslahi ya Yanga. Milioni 84 uje ufananishe na hizo milioni 8 wanazompa. Wamemuongeza yule, utakuta saa nyingine wanampa milioni 15. Wewe vipi bwana? Umeelewa?
Ni kama unawakataa kabisa kwamba Young Africans hawezi kumlipa milioni 40.
Hawezi. Hakuna mchezaji huyo pale. Mchezaji anayelipwa milioni 40 Yanga hayupo. Sasa hawa kina Pacome hawa wanaofanya shughuli yote, wanaoibeba Yanga mabegani, na nani milioni 20 walipo. Wote tulikuwa tunaamini Faisal analipwa milioni zaidi ya milioni 10 hapa, au umesahau? Baada kina Manula, kina John Bocco kupandishwa mishahara, kina Shomari Kapombe, tukaambua Faisal analipwa zaidi ya milioni 10, zaidi ya kina Manula. Alafu siri ilivyovuja baada ya ugomvi ndoa kuvunjika ilikuwa. Si alisema Faisal analipwa milioni 4. Huyu Mzize yule dada alisemaje? Afiki milioni 5. Sema dogo amelizika na maisha ya Tanzania, anapenda vitumbua vya Tanzania. Mwache yale vitumbua vya mafuta. Lakini hasara yake ataiona mbele. Mpira ni ajira, yani ni ajira ya muda mfupi. Leo Balama Mapinduzi yuko wapi? Yuko wapi Balama Mapinduzi? Leo Enoki Inonga yuko wapi?
Alienda Farabati, alikuwa
Si tulikuwa tunamuimba hapa.
Kelele nataka kuondoka haya. Watu wamekaondoka. Ino Kinonga timu wana sasa hivi. Unaona mpira ulivyokuwa ajira muda mfupi. Ndani ya miaka 5 shughuli imeisha. Chama leo yuko wapi? Mkude leo yuko wapi? Sio, umeelewa? Kwa hiyo mpira unapopata fursa ni ajira ya muda mfupi, itumie. Sasa kama wewe unadanganywa, unadanganyika kwa sababu una viduka vya nani vya kuuza nguo, sportswear hizi sijui nini sijui kitu gani, unajidanganya. Watu wanachezea mabilioni ya fedha. Leo Samatta yuko Ufaransa, anachezea dola. Si umeelewa?
Kuna watu
Suleiman Mwalimu ameondoka nusu msimu, ameenda Wydad nusu msimu, tayari ameshajenga gorofa. Waona viko wanalipa hela ndogo wale. Familia yake yote sasa hivi Suleiman Mwalimu inaishi vizuri. Nusu msimu, sikaondoka nusu msimu hapa dirisha dogo. Yaani anarudi anakuja Simba sasa hivi tayari ashajenga gorofa na ana maisha yake safi. Si umeelewa? Na akaja kwenye timu kubwa sasa anataka atoke moja kwa moja kutoka Simba. Tayari CV yake ishakuwa, akitoka Simba moja kwa moja anataka afanye nini? Aende zake Ulaya. Mwangalie huyu mtoto mdogo nani, Morris Abraham, Serbia. Kaenda Serbia misimu miwili tu. Karudi ana nyumba kali, kigorofa cha ajabu, mambo safi, ana hela ya kutosha. Na bado umri unamlipa, karudi Simba anataka aonekane aondoke tena. Sasa wewe ndugu yangu, rafiki yangu wewe, yani anafurahia vile kuimbwa imbwa na mashabiki wa Yanga, yeye kelele kelele. Hayo maisha mpaka lini?
Haya maisha.
Wewe ni mchezaji. Ghafla unaweza ukashangaa hapa timu msimu unaanza mguu nje, biashara imeisha.
Sasa GBC Nane, huku kuna mzao wa Clement Mzize, huku kuna mzao wa Selemani Mwalimu. Hii bato naionaje msimu huu?
Bato itakuwa nzuri. Umeelewa? Lakini usimfananishe Mzize na Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu ni level nyingine. Yule ameshatoka. Suleiman Mwalimu unajua kacheza kombe la dunia. CV ya Suleiman Mwalimu huwezi ukaiweka karibu na CV ya nani? Ya Mzize. Suleiman Mwalimu ameshacheza kombe la dunia. Au hujui wewe? Yaani mechi ya Manchester City na Wydad Casablanca, Suleiman Mwalimu yuko ndani. Haujaona? Hujaona? Neo Maema Dortmund na Mamelodi Sundowns. Neo Maema anaingia dakika 70. Umeona wachezaji wamecheza kombe la dunia. Yaani Simba tuna wachezaji wamecheza kombe la dunia ngazi ya vilabu wawili.
Uzoefu huo unamfanya kuwa bora zaidi ya Mzize.
Hawezi kumfikia. Yule kashaona mengi. Hapo ametoka kucheza ligi kubwa. Wewe anaogopa huyu kwenda ligi za nani huko. Anajua huko siku mbili tatu. Anakaa hapa, anajua atakutana na Pamba hapa GSM, sijui Mashujaa GSM atakuwa anafunga. Nenda katafute changamoto zingine. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Anatakiwa atoke akatafute changamoto zingine. Kwa hiyo CV ya Mzize usimfananishe na Mwalimu, yani kumkosea adabu Mwalimu. Mwalimu ameshacheza Wydad, ashacheza ligi ya Morocco, ameshaenda kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu ndani ya Marekani. Na amecheza, sio kaka benchi, kacheza mechi ya Manchester City, anaingia anacheza. Yaani wakati Pep Guardiola anawapa maelekezo wachezaji wake, mkabeni huyo Mtanzania, Mwalimu yupo ndani mle anacheza. Umeelewa?
Kama mwalimu huyo.
Mkabe mwalimu huyo. Yaani Guardiola anakutaja mkabe mwalimu huyo. Ah, Mzize katajwa na nani? Anacheka kwa dharau.
Bwana, kama una lolote ambalo hatujalizungumza, zungumza na mashabiki wa Simba.
Ah, mashabiki wa Simba kama kawaida, ondoeni propaganda, jezi ya Simba haijavuja. Umeelewa eh? Na ndio maana wameanzisha, wameona propaganda hii haiendi. Hii tushaizima hii, ishazimwa. Sasa hivi wameanzisha propaganda nyingine, Simba wanataka kukimbia nini? Mechi ya dabi. Umeelewa eh? Kwa hiyo tukae tutulie. TFF kama kweli basi barua itapelekwa, imepelekwa TFF, basi TFF watailizwa, watatoa taarifa. Lakini wana Simba tutulie, kesho tukipokea kikosi chetu. Mimi kesho naenda airport. Naenda kuipokea kikosi changu.
Wewe unajua wa kwanza kabisa kumuona ni Soa au ni Umaema.
Naye mimi nataka ni wa kwanza kumuona hivi live, nataka niongee nao. Umeelewa sijui eh? Face to face. Na niwape usia wangu.
Shukrani sana bwana.
Asante sana. Huyu Mzize yule dada alisemaje? Afiki milioni 5. Sema dogo amelizika na maisha ya Tanzania, anapenda vitumbua vya Tanzania. Mwache yale vitumbua vya mafuta. Lakini hasara yake ataiona mbele. Mpira ni ajira, yani ni ajira ya muda mfupi.
Leo Balama Mapinduzi yuko wapi? Yuko wapi Balama Mapinduzi? Leo Enoki Inonga yuko wapi?
Alienda Farabati alikuwa
Si tulikuwa tunamuimba hapa. Kele kele tunataka kuondoka haya. Watu kaondoka. Enoki Inonga timu wana sasa hivi. Unaona mpira ulivyokuwa ajira muda mfupi. Ndani ya miaka 5 shughuli imeisha. Chama leo yuko wapi? Mkude leo yuko wapi? Si umeelewa? Kwa hiyo mpira unapopata fursa ni ajira ya muda mfupi, itumie. Sasa kama wewe unadanganywa, unadanganyika kwa sababu una viduka vya nani vya kuuza nguo, sportswear hizi sijui nini sijui kitu gani, unajidanganya. Watu wanachezea mabilioni ya fedha. Leo Samatta yuko Ufaransa. Anachezea dola. Si umeelewa?
Kuna watu
Suleiman Mwalimu ameondoka nusu msimu, ameenda Wydad nusu msimu, tayari ameshajenga gorofa. Unaona viko analipa hela ndogo wale. Familia yake yote sasa hivi Suleiman Mwalimu inaishi vizuri. Nusu msimu, sikaondoka nusu msimu hapa dirisha dogo. Yaani anarudi anakuja Simba sasa hivi tayari ashajenga gorofa na ana maisha yake safi. Si umeelewa? Na akaja kwenye timu kubwa sasa anataka atoke moja kwa moja kutoka Simba. Tayari CV yake ishakuwa, akitoka Simba moja kwa moja anataka afanye nini? Aende zake Ulaya. Mwangalie huyu mtoto mdogo nani, Morris Abraham, Serbia. Kaenda Serbia misimu miwili tu. Karudi ana nyumba kali, kigorofa cha ajabu, mambo safi, ana hela ya kutosha. Na bado umri unamlipa, karudi Simba anataka aonekane aondoke tena. Sasa wewe ndugu yangu, rafiki yangu wewe, yani anafurahia vile kuimbwa imbwa na mashabiki wa Yanga, yeye kelele kelele. Hayo maisha mpaka lini?
Hayo maisha.
Wewe ni mchezaji. Ghafla unaweza ukashangaa hapa timu msimu unaanza mguu nje, biashara imeisha.
Sasa GBC Nabi, huku kuna mzao wa Clement Mzize, huku kuna mzao wa Selemani Mwalimu. Hii bato naionaje msimu huu?
Bato itakuwa nzuri. Umeelewa? Lakini usimfananishe Mzize na Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu ni level nyingine. Yule ameshatoka. Suleiman Mwalimu yule kacheza kombe la dunia. CV ya Suleiman Mwalimu huwezi ukaiweka karibu na CV ya nani? Ya Mzize. Suleiman Mwalimu ameshacheza kombe la dunia. Au hujui wewe? Yaani mechi ya Manchester City na Wydad Casablanca, Suleiman Mwalimu yuko ndani. Haujaona? Hujaona? Neo Maema Dortmund na Mamelodi Sundowns. Neo Maema anaingia dakika 70. Umeona wachezaji wamecheza kombe la dunia. Yaani Simba tuna wachezaji wamecheza kombe la dunia ngazi ya vilabu wawili.
Uzoefu huo unamfanya kuwa bora zaidi ya Mzize.
Hawezi kumfikia. Yule kashaona mengi. Hapo ametoka kucheza ligi kubwa. Wewe anaogopa huyu kwenda ligi za nani huko. Anajua huko mbili tatu. Anakaa hapa, anajua atakutana na Pamba hapa GSM, sijui Mashujaa GSM atakuwa anafunga. Nenda katafute changamoto zingine. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Anatakiwa atoke akatafute changamoto zingine. Kwa hiyo CV ya Mzize usimfananishe na Mwalimu, yani kumkosea adabu Mwalimu. Mwalimu ameshacheza Wydad, ashacheza ligi ya Morocco, ameshaenda kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu ndani ya Marekani. Na amecheza sio kaka benchi, kacheza mechi ya Manchester City, anaingia anacheza. Yaani wakati Pep Guardiola anawapa maelekezo wachezaji wake, mkabeni huyo Mtanzania, Mwalimu yupo ndani mle anacheza. Umeelewa?
Kama mwalimu huyo.
Mkabe mwalimu huyo. Yaani Guardiola anakutaja mkabe mwalimu huyo. Mzize katajwa na nani? Anacheka kwa dharau.
Bwana, kama una lolote ambalo hatujalizungumza, zungumza na mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba kama kawaida, ondoeni propaganda, jezi ya Simba haijavuja. Umeelewa eh? Na ndio maana wameanzisha, wameona propaganda hii haiendi. Hii tushaizima hii, ishazimwa. Sasa hivi wameanzisha propaganda nyingine, Simba wanataka kukimbia nini? Mechi ya dabi. Umeelewa eh? Kwa hiyo tukae tutulie. TFF kama kweli basi barua itapelekwa, imepelekwa TFF, basi TFF watailizwa, wataitoa, watatoa taarifa. Lakini wana Simba tutulie, kesho tukipokea kikosi chetu. Mimi kesho naenda airport. Naenda kuipokea kikosi changu.
Wewe najua wa kwanza kabisa kumuona ni Soa au ni Umaema.
Naye mimi nataka ni wa kwanza kumuona hivi live. Nataka niongee nao. Umeelewa sijui eh? Face to face. Na niwape usia wangu.
Shukrani sana bwana Jimmy.
Asante sana.